Trump amewaeleza Marekani kutarajia kiwango cha juu cha vifo kutokana na maambukizi ya virusi vya korona katika siku zijazo, wakati nchi ikikabiliana na kile alichokiita wiki ngumu sana za janga hili. "Kutakuwa na vifo vingi sana," Trump aliwaeleza wanahabari katika mkutano wake wa kila siku kuzungumzia hali ya mlipuko wa korona Marekani. Alitupilia mbali ukosoaji kwamba serikali yake haijafanya vya kutosha kupata vifaa vya kusaidia kupumua kwa ajili ya wagonjwa ambao ni mahututi kutokana na virusi vya korona ili viwasaidie kupumua ambavyo vinahitajika sana katika majimbo mbalimbali, akisema baadhi ya magavana wanataka mashine zaidi kuliko wanavyohitaji. Trump amesema kuwa hofu ya uhaba ndio imewafanya waombe idadi kubwa ya vifaa hivyo, akiongezea kuwa utawala wake umepokea vifaa kutoka kwenye shehena ya taifa. Marekani ina idadi kubwa sana ya kesi za COVID-19 ambayo husababisha matatizo ya kupumua na mgonjwa kujihisi kama ana mafua makali. Zaidi ya watu 306,000 wamegundulika na COVID-19 baada ya kupimwa na vifo ni zaidi ya 8,300 kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters. Wataalam wa White House wametabiri kwamba kati ya Wamarekani 100,000 na 200,000 huenda wakafariki kutokana na janga hili hata kama amri za kuwataka wabaki majumbani zitafuatwa. Sudan Kusini imethibitisha kisa cha kwanza cha COVID-19, makamu rais wa nchi hiyo amesema hivi leo Jumapili, na kuwa taifa la karibuni la Afrika kuripoti kesi ya ugonjwa huu unaosababishwa na virusi vipya vya korona. Riek Machar amesema mgonjwa mwenye umri wa miaka 29 aliwasili nchini humo akitokea Ethiopia na alikuwa ametengwa akipatiwa matibabu. Idadi ya vifo kutokana na virusi vya korona nchini Spain imepanda kwa 674 na kufikia watu 12,418, wizara ya afya nchi hiyo imesema hivi leo. Mapema jana idadi ya vifo ilipanda kwa 809. Idadi hiyo imerekodiwa jana na kufikisha idadi ya kesi kuwa 130,759 kutoka 124,739, wizara hiyo imesema. Idadi ya vifo nchini Uingereza kutokana na virusi vya korona huenda ikawa ni kati ya 7,000 na 20,000 kwa mujibu wa hatua ambazo zimechukuliwa kupunguza kasi ya kuenea kwa virusi hivyo. Neil Ferguson, profesa katika chuo cha Imperial huko London, ambaye alisaidia kuandaa majibu ya serikali kwa janga hili, amesema hivi leo Jumapili. Amesema hivi sasa hatuna uwezo wa kupima watu wangapi wameambukizwa. Hilo litakuja baada ya watu kupimwa, na hivyo hayo ni mkadirio tu, amesema Andrew Marr ambaye ni mtaalamu wa magonjwa ya mlipuko alipokuwa akizungumza na shirika la utangazaji la BBC. Rais wa mawaziri wote katika serikali wanachukua punguzo la asilimia 10 kutoka kwenye mishahara yao kila mwezi kwa kipindi cha miezi 3 ili kukabiliana na mlipuko wa virusi vya korona. Rais Peter Mutharika alitoa tangazo hilo wakati akizungumzia mkakati wa kifedha ili kusaidia kufufua uchumi ambao utaathiriwa pakubwa na ugonjwa huu. Malawi imeripoti kesi ya kwanza ya virusi vya korona siku ya Alhamisi wiki iliyopita. Nchi hiyo ni miongoni mwa nchi maskini sana duniani ambazo zimetangaza hali ya dharura. Hakuna hatua za kuzuia watu kutoka nje, lakini shule zimefungwa na serikali inasema inawasihi watu kufanyia kazi kutoka nyumbani na kufuata kwa karibu sana miongozo ya kuosha mikono na kutokaribiana kwa watu. Mikusanyiko yote ya kijamii ya zaidi ya watu 100 kama vile mazishi, misa kanisani na mikutano ya kisiasa imepigwa marufuku. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limeripoti kusambaa kwa ghasia nchini Burkina Faso na kuwasukuma maelfu ya wakimbizi kutoka Mali kuondoka kwenye kambi na kurejea katika majumba ambayo waliondoka kwenye nchi zao, nako huko kuna mzozo uliowakimbiza kutafuta sehemu salama. Umoja wa Mataifa wanaripoti kwa ghasia za Burkina Faso zimewalazimisha watu zaidi ya 100,000 na kuondoka majumbani mwao tangu Januari mwaka jana. Idara ya kuhudumia wakimbizi ya Umoja Mataifa UNHCR inaripoti kusambaa kwa mashambulizi ya wanamgambo ambayo pia yameathiri kwa kiasi cha wakimbizi 25,000 raia wa Mali walikuwa wanaishi katika kambi za ndani karibu kabisa na mpaka unaozitenga nchi hizo mbili. Msemaji wa UNHCR Babar Baloch ameiambia VOA kwa wakimbizi wengi wanachagua njia ya kurejea majumbani kwao kwa sababu ya kuongezeka kwa ghasia nchini Burkina Faso, na hivyo wanaona ni heri warudi makwao.